Endelea kufurahia matunda ya juhudi za serikali kurejesha amani katika eneo hilo baada ya miaka mingi ya kukumbwa na utovu wa usalama. Kwa sasa wakulima wamerudi mashambani wakisema ardhi ya Kerio ina uwezo mkubwa wa kuzalisha mazao ya chakula na biashara. Wakizungumza na mwanahabari wetu Fabian Kibet, wakazi hao wamesisitiza kuwa amani imeleta matumaini mapya, lakini wanaiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara ili kuweza kurahisisha usafirishaji wa mazao na huduma za kijamii. Kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka Bonde la Kerio ambako anazungumza na baadhi ya wakazi kuhusu mabadiliko yanayoendelea. Bila shaka mtazamaji, ndio tunavuka katika kaunti hiyo kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yalivyo, ambapo mwanahabari wetu amewahusisha wakazi kuhusiana na shughuli hii nzima ambayo imekuwa ikiendelea kufanyika katika maeneo hayo. Kumbuka pia matangazo hayo unazidi kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa X ni @TV47KE na pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live, na ambako tunakujuza taarifa kemkem kutoka pembe zote humu nchini Kenya. Kwa hivyo usibanduke, na ambapo pia tunazidi kufuatilia taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kukiwemo swala la ufisadi ambayo inaonekana kuwa kizungumkuti hasa katika taifa la Kenya. Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kusema kwamba ufisadi umekita mizizi na ni swala ambalo linafaa kushughulikiwa. Hivyo basi rais akawa amependekeza kwamba kuwepo na mfumo ambao utaweza kusaidia idara mbalimbali za serikali katika kufanya ununuzi au katika lugha ya King'eng'e wanasema ni procurement. Kwa hivyo hili ni swala ambalo limekuwa donda sugu. Hebu tuvuke moja kwa moja tuungane naye mwanahabari wetu atujuze kuhusiana na taarifa hiyo nimekusomea hapo awali.
Naam, asante sana Kirobi na kupata kwa njia iliyo shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Leo nimepata fursa kuzuru eneo la Chesongoch ambapo liko katika eneo la Kerio Valley ambayo imefahamika sana kutokana na utovu wa usalama. Lakini kwa sasa eneo hili usalama umerejea. Penye niko tu hapa ni sehemu ambayo imekuwa ikijulikana sana kwa mambo ya utovu wa usalama. Iwapo tu mpiga picha wangu ataweza kutuonyesha kifukio hili ambalo tunaona kwa sasa ni eneo ambalo haungepita miaka 2 zilizopita, na kwa sasa nimepata fursa kuzungumza na wakazi wa eneo hili ambao wao wenyewe wametueleza hali ya usalama ilivyo. Vile vile wametuambia mambo ya barabara. Kuna hili barabara ambalo linatoka katika eneo la kituo kimoja cha Arror kupita Arror kuelekea Marich Pass ambayo ni eneo la Pokot Magharibi. Wakazi wamesema iwapo serikali tu wataweza kufungua barabara hili, mambo ya usalama kwa kuwa mambo ya usalama umerejea, eneo hili litashinda dunia nzima kwa mambo ya maendeleo. Wacha tupate kusikia kutoka kwa wakazi hao maoni yao kuhusu usalama na vile vile mambo ya maendeleo ambayo wameweza kushuhudia. Kama mama sasa unatoka eneo hili, unafanya kazi gani? Ukianza tu kwa majina tuambie mambo ya usalama iko namna gani?
Kwa majina naitwa Penina Kwamboka. Mimi nimeolewa mji huu. Mimi ni mwanabiashara wa hoteli, kiongezea na duka hapo na ushonaji. Eneo hili limekuwa kwa muda mrefu vita, lakini kwa sasa tunaona ile eneo hili amani imeanza kurejea, si mbaya. Tukiona upande wetu na majirani wetu, upande wa ufugaji, ukulima, hata hao wanajikaza, si mbaya. Wakati huu walipanda mahindi kwa wingi, wimbi na mtama. Hasa unaona hata tukienda upande wao kwa biashara kuuza mahindi haiwezekani, bei iko chini kwa sababu hata hao wamelima. Tukirudi kwa upande wa serikali, barabara zetu ziko mbaya sana. Hata mkubwa aweze kuja upande huu saizi atakwama kwa ajili ya matope. Na imechukua muda mrefu. Viongozi wengi wamekuwa kalia kiti MP, governor, senator, hata presidential, but barabara bado iko vile vile.
Pengine tu nikuulize swali moja. Nyinyi kama kina mama mmekuwa mkiumia kwa muda, mambo ya banditry imekuwa ikichangia mambo ya utovu wa usalama. Pengine saizi katika eneo hili hali iko namna gani?
Katika eneo hili hali kuna utulivu, kuna utulivu kabisa. Sisi kama wamama tunaweza tembea kwenda soko, tunaweza enda shamba, tunaweza fanya shughuli za kawaida bila wasiwasi. Na tunasema asante kwa serikali yetu.
Shukran sana. Wacha tukupatie nafasi yako tu uende kwa shughuli zako, si ndio? Kongoi missing.
Asante.
Area yetu mimi naitwa Luka Kipkeu, natoka Chesongoch. Maneno ya amani, tuko usalama mzuri. Tumeenda mpaka tumekunywa maji Kerio na hatujasikia chochote. Tunapongeza Murkomen mwenye alipea CS mwenye anafanya hiyo kazi, tunasema pongezi. Mwingine tunasema hii barabara tangu tusaliwe kwa hii area mpaka saa hii, hii ni lami yetu, hatujaona lami nyingine, ni hii tu. Tunapitia hiyo mchujo kwa hiyo barabara, kwa hiyo amani. Tunashukuru kwanza amani, kwa sababu wachana maneno ya barabara, hata baadaye ni barabara baadaye. Amani kitu ya maana, tunashukuru.
Umeongelea kuhusu hii barabara ya umesema inatoka Arror to Marich. Pengine tu kwa maoni yako tu ungependa kumwamini serikali yenyewe?
Naamini serikali kwa sababu imesimamisha hii maneno ya amani, kama hiyo imesimama, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, barabara vile iko, hakuna tuna nguvu ya kufanya tena hii barabara tukae na amani.
Ya mwisho, kwa sasa mmepata ku interact na wale majirani zenu?
Majirani zetu tumeongea, hatujasikia maneno tangu tukunywe maji Kerio, tumelima Kerio, hatujaona vibaya, tuko sawa mpaka saa hii tunavyosema tu pongezi.
Asante, asante sana.
Kwa majina naitwa Kipkeu Sylvester, natoka eneo la Kerio Valley. Yenye tunaombea sasa ni barabara, kwa sababu barabara imekuwa mbaya. Na kwanza kabisa tunaombea serikali kwa sababu ametupea amani. Hiyo kitu ilikuwa kitu ya maana, kwa sababu bila hiyo hatuwezi kukaa kuendelea. Kitu chochote ni kwa amani. Kwanza tunaombea sasa, kwa sababu tumepata nini? Tumepata vyakula kwa kupanda huko chini. Tunaomba tuzidi tuombee hii maisha iendelee vizuri. Na next option ni barabara. Tuzidi sasa tufanyie barabara, alafu tupeleke vitu yetu kama maembe, vyakula iende kwa huko juu, iende Eldoret. Yangu ni hiyo.
Pengine uhusiano wenu saizi na majirani zenu iko namna gani?
Uhusiano yetu na majirani yetu ni maendeleo, kila mtu ameng'ang'ana apande, na tumeona majirani yetu wamepanda mahindi, wamepanda vyakula, na hatuwezi tena kununua vyakula kwa sababu tumepata vyakula.
Kirobi, hao ni baadhi ya wakazi ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusu hali ya usalama katika eneo hili, haswa ni eneo ambalo limejulikana kwa muda mrefu kutokana na utofu wa usalama. Wao wenyewe wamesema iwapo tu usalama utaendelea kuimarishwa, mambo ya usalama utakapoendelea kuimarishwa, maendeleo itapata kuendelea na wakazi wenyewe watanufaika na juhudi zote ambazo serikali imeweza kuweka. Kutoka kwangu Kirobi, narekesha kwako, mimi ni Fabian Kibet.
Asante sana Fabian Kibet kwa taarifa hiyo. Tukitoka huko kwa sasa tuna